Kwa jina naitwa Makrina Atanasi Kasera. Sisi ni kikundi ambacho ni kikundi cha nyuki Kaburanzwili ambacho kinatuletea manufaa kwa sehemu ya wamama, sehemu ya wababa wote kwa ujumla, ili tuweze kujipatia maendeleo katika kijiji cha Kaburanzwili. Mbeleni tutapata manufaa, tutapata mafanikio ili tuweze kulea watoto wetu vema.
Mimi naitwa Ngoile Jonathan, ni mzaliwa wa hapa Chekenya. Kwa kweli tunashukuru sana. Kushukuru kwetu kwa sababu zamani tulikuwa tuna mizinga ile ya kiasili ya kubangua magome ya miti, lakini kwa sasa tupo vizuri kwa sababu kutuletea mizinga hii ya kisasa tuna uhuru mzuri sana, kwa sababu hii mizinga yetu ya kisasa haina mzunguko sana zaidi, hakuna uharibifu wowote ule wa kuharibu mazingira ya miti. Zamani tulikuwa tunasumbuka sana kwenda kutafuta kibali porini, lakini kwa sasa hapa hapa tu hata kijijini tunaweka mzinga na tunaweza tukakagua usiku na mchana. Hakuna uharibifu wowote ule wa mazingira, ni tofauti na zamani. Tuangalie vizuri maeneo yetu kulingana na ufugaji wetu wa nyuki ili tuweze kupata manufaa.
Na hasa wamama tunashukuru sana, tulikuwa mbali sana tukitafakari tuishije na kusomesha watoto wetu, lakini kwa sababu mliona vema hawa ambao viongozi wetu wakatafakari kwamba wamama hawa tuwasaidieje ili na wao watoke kwenye maisha ya hali ya chini waende juu. Katika hili sisi tunashukuru mradi huu ambao umetuletea hapa kwetu Chekenya.
Zamani wafugaji wa nyuki ilikuwa ni lazima waende mbali sana, na sio kwenda mbali tu, ilikuwa lazima wafugie juu ya miti ambako kina mama wasingeweza kupanda miti na kwenda kuvuna asali. Na hivi TAWEA wamewaletea mradi huu wa kufuga nyuki kwa njia ya stendi, jambo ambalo mwanamke yeyote yule anaweza. Na hivi basi niwashukuru kwa sababu hiyo. Naamini kwamba mradi huu utasababisha maendeleo na chachu kwa wengine ambao wapo kwenye kundi hili, watajifunza kupitia mradi huu.
Kwa jina naitwa Anet Justin Apolinari, ni mtendaji wa kijiji cha Kaburanzwili, lakini pia ni mmoja wa walezi wa kikundi hichi cha wafuga nyuki hapa kijijini Kaburanzwili. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kama mtendaji wa kijiji kwa shirika la TAWEA kuleta mradi huu Kaburanzwili, kuona kwamba tunafaa kuwa wamoja wa wanufaika wa huu mradi, na nipende kushukuru kwa sababu wananchi wetu wameanza kunufaika, wanaanza kuvuna asali na tuna imani huko mbeleni tutapata faida kubwa sana kupitia huu mradi. Sana.
Kwa majina anaitwa Batro Ngilangwa, ndo mratibu wa huu mradi. Mradi wetu umejikita kuwawezesha wananchi kuzuia uharibifu wa misitu na kurejesha uoto wa asili. Lakini hauwezi ukamwambia mwananchi aache kukata miti, aache kutumia maliasili za misitu bila kumwekea kipato mbadala. Kwa hiyo shirika letu la TAWEA tumeanzisha hii miradi mahususi kama chanzo mbadala cha kupatia kipato mwananchi. Sasa huu mradi wa ufugaji nyuki wa kisasa ni mradi ambao kupitia shirika la TAWEA unaenda kuleta mageuzi ya kiteknolojia lakini pia na kiuchumi. Zamani ufugaji nyuki mara nyingi kwenye jamii zetu ulikuwa umejikita kwa wanaume wa baba, kwa sababu ufugaji umejikita kutundika mizinga juu ya mti, kupanda miti. Lakini tumeanza kuleta huu mradi ambapo hata kina mama wana uwezo wa kushiriki kwenye ufugaji nyuki kwa 100%. Mama kama mama anaweza akakagua mzinga na kuangalia mradi wake unaendeleje. Na tunaamini kwamba huu mradi pia utaleta mageuzi kiuchumi kwa kumwongezea kipato mama na kulea familia.